Yako nateketeza kwa damu yako, naenda kuharibu kila magano ambayo yamepandikizwa juu yake, kila magano yanayoendelea kwenye maisha yake, kila ndoto chafu zinazoendelea kwenye maisha yake, kila roho chafu ambazo zimepandikizwa kwenye maisha yake, naenda kuharibu na kuvunja kwa damu yako, nateketeza kwa uwezo wako Mtakatifu, naenda kuvunja katika jina la Yesu Kristo la hai. Mwenyezi Mungu wa mbinguni, naamini itakuwa, naamini utatenda, naamini katika jina la Yesu Kristo la hai, maana ulisema tukuamini Baba nasi utatenda, ulisema tukuamini Baba nasi utafanya. Baba, katika jina la Yesu Kristo la hai, niko mbele zako Mungu wangu wa mbinguni, na kuhitaji wewe Mungu, nakuhitaji Mungu wangu wa mbinguni Baba, katika jina la Yesu Kristo la hai. Kama uliunganisha haya mahusiano Mungu, naamini yatakuwa, na kama uliweka mimi niwe pamoja na Mponji, naamini itakuwa. Hakuna nguvu yoyote ambayo itakuingilia katikati yetu.
Sophie. Sophie.
Nakushukuru Mungu, naamini imekuwa, naamini umetenda Mungu wangu wa mbinguni. Asante kwa wema wako Mungu wangu. Asante Mungu, naamini umefanya katika jina la Yesu Kristo la hai. Nakushukuru Mungu wangu wa mbinguni, naamini umetenda katika jina la Yesu Kristo la hai. Asante kwa wema wako katika jina la Yesu. Asante kwa utukufu wako. Asante kwa upendo wako Mungu wangu wa mbinguni.
Odi. Mponji.
Nani?
Mponji.
Nani?
Sophie. Mponji vipi?
Safi.
Mbona hivyo? Ulikuwa unafanya nini huko ndani?
Wewe na kuhusu nini mimi nawafanya ndani kwangu?
Jamani. Basi tuachane nayo. Mponji. Nimekuja hapa kwako. Nimekaa nimejifikiria sana. Na nimejifikiria nikaona kwa sababu umekuja unalalamika sana kuhusu mimi kuwa na wewe. Nimekuja kukuambia kwamba nimekubali, sasa hivi nipo tayari kuwa na wewe.
Sijakuelewa, umesema yani mimi nimekwambia nataka kuwa na wewe?
Mponji, si ulikuja mpaka nyumbani wewe ukaniambia unataka kuwa na mimi?
Mimi? Mimi?
Kwani Mponji vipi?
Ha, makubwa. Yaani mimi nimetoka hapa na ngwato zangu kuchu kuchu mpaka nyumbani kwenu wewe kukwambia kwamba nataka kuwa na wewe?
Ulikuja mwenyewe na ukanipigia na simu.
Mimi yani mimi huyu yani mimi huyu mimi.
Mponji, sasa ni nani? Ni wewe Mponji.
Kwa mimi najishangaa mwenyewe au tuko wawili?
Hapana, hampo wawili, ila ni wewe Mponji ninayekufahamu. Ulikuja nyumbani kwetu ukagonga geti nikakufungulia na ukaniambia kwamba unanipenda. Ndio maana nimekuja kukuambia kwamba nipo tayari.
Na simu juu nikakupigia. Mimi huyu mimi. Mimi. Sophie, nataka mimi.
Mponji, ndio ni wewe. Hebu acha masiara basi Mponji, acha kuniektia mimi.
Wewe. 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 Iwe mwanzo na mwisho kufika hapa kwangu. Sio, umenielewa? Yaani leo iwe mwanzo na mwisho kufika hapa kwangu.
Unasemaje?
Nasema hivi, kuanzia leo hiyo marufuku kuja hapa kwangu.
Mponji, kwa nini unanifanyia hivyo lakini? Na wakati wewe mwenyewe ndio ulinifuata mpaka nyumbani kwetu. Ukaniambia unanipenda, alafu sasa hivi unaniambia nisije kwako. Kwa nini?
Yaani unavyoniona mimi kwa akili zangu, yaani nikiwa na akili zangu timamu naweza kukufuata kukwambia nakupenda wewe? Eh? Unadhani mimi kwa akili zangu timamu naweza nikakufuata nikakwambia nakupenda wewe?
Lakini Mponji, mbona mimi nakuwa sikuelewi? Wewe mwenyewe unanipigia na simu. Ukaona haitoshi ukanifuata nyumbani kwetu. Alafu sasa hivi unakataa. Acha masiara basi, tuingie ndani tukae tuongee.
Nimeshakwambia ukome. Yaani hapa kwangu leo ndio iwe mara ya kwanza na ya mwisho kufika, usinikwaze. Usizani mimi sijui kilichoendelea. Mimi kwa akili zangu siwezi kuja kukufuata wewe kuambia nakupenda. Yaani unanichezea mimi michezo, si ndio? Alafu kazani kwamba mimi sitojua.
Ah, Mponji, tusifike mbali kote huko. Kama nimekukosea basi nisamehe Aishe. Mimi nimekuja tu hapa kukuambia kwamba nipo tayari kuwa na wewe kama ulivyokuwa umeniambia kwamba unataka kuwa na mimi. Mponji, hebu tusiongelee hapa tukaongelee ndani.
Wewe ukaongelee ndani kwa nani? Wewe kama nani?
Lakini Mponji, wewe mwenyewe ndio ulikuja kwetu ukasema unanipenda. Sasa kwa nini unakuwa hivyo?
Baada ya mimi kuambia kwamba wewe nakupenda, wewe ulinijibu nini?
Na ndio maana nimekuambia nimejifikiria. Na ndio maana nimekuja kwako tena.
Hujajibu swali. Wewe ulinijibu vipi?
Nilikwambia sipo tayari kwa muda ule.
Sasa bakia hapo hapo kwenye hilo jibu, ondoka.
Lakini Mponji,
Wewe bana, hebu ondoka. Wewe vipi unataka kunipandisha mashetani yangu? Hem, toka.
mimi sija.
Wewe usitake nikuzalilishe. Kwa sababu nikiongea uliyoyafanya hapa nitakuharibia jina lako. Nimeamua tu kukuheshimu kama binadamu, na wewe jiheshimu. Ondoka. Usitake niongee.
Karibu.
Aisee, asante Sandra. Habari za hapa?
Safi.
Kwema? Ah, naona genge linapendeza.
Umenisusa.
Sijakususa utafutaji. Vipi, ndizi bei gani?
Kwa wewe 300.
Shilingi 300.
Kwa wewe.
Ah, ndizi zenyewe nzuri hizo.
Hivi unajua Sophie ni mchawi?
Sophie huyu anaedeti na Mponji?
Huyo huyo. Huwezi amini ndugu yangu. Ameenda kwa mganga ili amroge Mponji awe na yeye. Yaani yule mtoto ni mchawi sana.
Sandra, wewe uchawi, wewe umejuaje kwamba ni mchawi? Unajua mchawi na mchawi wanajuana. Isije ikawa na wewe umo.
Ha? Yaani kituku bwana. Hayo mambo mwenzako alinikuta. Si unaelewa? Yaani na mimi nilishalogaga sana. Umeelewa eh? Mwisho wa siku sikufanikiwa na wala sikupata faida yoyote. Kwani nilikuwa namwacha na yeye aroge hela zake ziende.
Sandra, wewe ni mtu mbaya. Yaani wa kumpeleka ushajua kabisa wewe umeliwa. Unampeleka na mwenzio aende akaliwe. Hiyo roho mbaya hiyo haijengi. Mwanamke mwenzio angalau unampa ushauri mwingine, eh?
Asa roho mbaya nini?
Ah, kumshauri mwenzio aende kwa waganga na wakati huo unajua kabisa hakuna faida kule. Ni kuliwa tu hela.
Si unajua kabisa kama Sophie ana tabia chafu. Hivi mtu kama yule ni kumshauri mema kweli? Yaani kwa muda mfupi alituvuruga. Wewe mwenyewe shahidi. Yaani nianze kukaa eti nimshauri sijui ni ha? Acha aende kwa akapoteza hela zake. Eh?
Bwana. Aisee, ndizi zako bwana ni tamu. Mimi naona hiyo story tu tuiachie tu hapo ndugu yangu. Haya bwana, baadaye bwana.
Haya poa.
Haya haya haya.
Haya.
Karibu.
Asante.
Yaani endapo leo usingekuja hapa nyumbani, nilikuwa nakufuata huko ulipo.
Kweli.
Ya, ningekuja aidha kazini kwako au nyumbani kwenu.
Nimeshakuja mimi mwenyewe sasa.
Ushakuja wewe? Mimi nitasemaje? Karibu ndani mamangu.
Asante.
Karibu.
Yaani huyu Sandra huyo. Hata simuelewi yani. Mponchi mwenyewe ndio huyo kashaanza kugeuka, kawa haeleweki. Yaani hata sijamfaidi hata kidogo. Yaani bora tu hata kipindi kile amekuja nisingekataa, ningemkubalia mapema kabisa. Ningekuwa mimi nishafaidi kuwa naye. Sandra wewe mkatalie mkatalie. Sasa huyu nitamkomesha. Yeye nipa nimkatalie. Kama anachelewa sijui anafanya nini huko. Pigie simu unaona anamtania. Anajichelewesha chelewesha tu muda wote mimi nimemuita aje. Simu basi.
Bwana nini sinakuja?
Bwana uko wapi? Wai mimi nakusubiri hapa. Ah.
Wewe usinipelekeshe, nimeshakwambia nakuja.
Ah.
We vipi? Hmm? Mbona umenipigia simu wangu wangu Da Sandra njoo, Da Sandra njoo. Kuna nini?
Sandra. Yaani hata sielewi ujue. Yaani sielewi kabisa.
Uelewi nini?
Hivi yule mganga wako ni anafanya kazi vizuri kweli?
Kwanza futa kauli. Mimi sio mganga wangu yule. Mganga wangu yule mimi nimempa mikoba.
Ni mganga wako ndio. Kwa sababu yani sioni matokeo yoyote. Sasa hivi ninachokwambia, Mponji kabadilika sana. Eh? Yaani kanipigia tu simu sijui siku mbili zile, kaja kanifuata nyumbani kwetu pale, kaishia getini, nikamtolea nje kama ulivyokuwa umeniambia wewe. Lakini kumbe ulinipanga tu. Hamna lolote la maana wala cha msingi kinachoeleweka hakipo. Eh? Mponji kunifanyia mimi vile sasa hivi? Ukunibadilikia mimi Mponji sasa hivi? Hebu yaani kama unanichanganya hata siwaelewi.
Ha? Akuzunguki nani? Nini kuchezea mchezo? Hivyo Sophie, unajisema unachokiongea kweli wewe? Hmm? Alafu unasema kwamba eti dawa hazijafanya kazi. Hazijafanya kazi. Mbona alikuja getini? Na mbona alikuwa anakupigia simu? Huo tofauti unaouona sijui mara kabadilika. Kutakuwa kuna masharti ambayo umekosea wewe.
Sandra, masharti gani nilokosea? Eh? Masharti mimi yote nimefuata kama mganga alivyosema. Nimekosea kitu gani? Ah, wewe Sandra unaonekana mjanja mjanja, si ndio? Unajikuta mtoto wa mjini eh? Mtoto wa mjini wewe? Sijakosea sharti hata moja. Kama mganga alivyokuwa amesema, nimefuata vile vile. Kwa hiyo wewe umeona unigeuke sasa hivi. Unanigeuka mimi eh? Unanigeuka si ndio?
Yaani mimi nikugeuke wewe? Mimi si nimgeuke, si Mage, si nimgeuke nani? Eh? Wewe si ndio ulianza ubaya? Wewe ndio ulianza ubaya kwa Mage. Kumbuka wewe ndio ulinigombanisha mimi na Mage. Na bado niko upande wako. Sasa tena nimekuwa kwako, bado tunaniona mimi mbaya. Sophie, uchelewi kuja. Usijimalize maneno. Mimi ni mtoto wa mjini. Si unaelewa? Alafu leo umenikuta siko sawa yani kichwa changu kiko vizuri, yani hapa navurugwa nadaiwa kodi na ndio maana unaniona leo niko kinyonge. Nadhani moto wangu unaujua. Sofia, mimi mtoto wa Uswahilini. Alafu sitishwagi na kitu chochote. Kama unaweza kufanya chochote, fanya nikuone.
Halafu usichokijua we dada, mimi ni mbaya. Unajua mbaya? Mimi ni mtu mmoja hatari sana. Sio kunichezea kama unavyofikiria. Sichezewi kizembe kama wewe unavyofikiria dada. Sasa basi, usichokijua wewe, Mimi ni hatari. Naweza kukufanya kitu chochote kwa wakati wowote. Unanielewa? Na vitu vingine ninavyovifanya mimi, nikupe tu taarifa. Navifanya vitu vibaya. Yaani mpaka mwenyewe shetani kwanza anaogopa, anaiga kwangu. Kwa hiyo wewe ni nani uje unitishie na nishinde wewe? Eh?
Hebu ngoja kwanza Sophie nikuulize. Wewe kwanza umekujaje kwangu? Hmm? Umekuja kishari? Umekuja kwa amani tuongee? Yaani umekujaje kujaje? Maana nashindwa kukupokea. Sikuelewi, naona tu napayuka payuka, yani nashindwa nikusaidieje?
Sandra, wewe mimi umenigeuka. Eh? Mage ulimgeuka. Kwa hiyo na mimi umenigeuka. Sawa? Kwa sasa hivi wewe unakuwa na Mage, si ndio? Eh? Unarudi kwa Mage tena? Una siri zangu za mchezo, si ndio?
Sikiza nikwambie Sophie. Kuhusu habari za hela zako, sio habari za nini. Hizo ni shida zako wewe. Si unaelewa? Umetoka huko umekuja kwangu. Dasanda, naomba unisaidie. Unataka nikusaidieje? Si nimekusaidia nimekupeleka kwa mganga? Eh? Haya matokeo mengine yalokuja mimi yananihusu nini? Au si ni ya kwako? Na kuhusu hela, unaonisemea 100,000 yako. Si nifunge genge langu mimi? Nipoteze muda wangu nikakupeleka wewe? Sophie, naomba tuheshimiane, usinipande kichwani. Chunga mdomo wako. Naomba kuwa mstaarabu. Yaani kwanza umenikuta leo sina mudi kabisa kugombana wewe. Hebu naomba kwanza nikuulize swali. Mimi na wewe nani mwenye heshima? Hmm? Ulitoka zako huko? Najua nahisi utakuwa tu na watu wengi ambao unafahamiana nao. Kwa hiyo unifuata mimi. Eh? Kwa hiyo mimi ujinga wangu ni kukusikiliza shida yako na kukusaidia, si ndio? Sasa unakuja unanigeukia unanichongea mdomo. Mimi kosa langu nini hapo? Kosa langu kupeleka kwa mganga au kosa langu dawa hazijafanya kazi? Hivi Sophie, unacholalamika nini sasa? Hmm? Ile yenyewe kwanza umetoa kwa mganga wewe?
Da Sandra, unasemaje? Sijatoa hela kwa mganga? Yaani mimi nilivyoona zile siku mbili tu Mponji karudi kwangu, nikaenda kupeleka hela kwa mganga. Eh? Na wewe tayari laki yako nishakupatia. Nitakacho kufanya utajuta maisha yako.
Wewe Sophie wewe, usinitishe mimi wewe. Unizidi kwa umri, unizidi kwa dhambi. Alafu wewe tukukushauri sasa. Sawa? Ongeza pesa. Twende tena kwa mganga. Wewe nyota yako ya mbwa. Kazi kubweka bweka tu.
Aha, unajikuta jeuri wewe? Sasa sikia nikwambie. Haunishindi kwa chochote, hunishindi kwa lolote. Na nitakufanya kitu kibaya utakuja ujute. Hutategemea kwenye maisha yako.
Ese, nimefurahi sana kukuona Mage.
Nimefurahi pia.
Yaani ni kama mtu mpya vile kwenye upeo macho yangu.
Kweli.
Yeah. Pole kwa kipindi kifupi ambacho nilikupitisha kwenye maumivu.
Asante, nishapoa.
Unajua nini Mage? I hurt myself by hurting you. Mara zote huwa ni kama vile najijeruhi mwenyewe au najiumiza mwenyewe ikitokea nimekuumiza wewe. Maumivu yananirudia. Sijajua kwa nini mapenzi yetu yana muda mfupi sana, lakini yamepitia mambo makubwa kweli kweli ndani ya muda mfupi.
Hata mimi pia najiuliza kwa nini mapenzi yetu yanapitia changamoto nyingi sana.
Kwa sababu ni five star love. Mapenzi yetu ya mimi na wewe ni yana hadhi ya nyota 5, na mti wenye matunda ndio unaopigwa mawe. Yaani mimi huwa nikikaa nafikiria hivi ilikuwaje kuweje wewe mpaka Sophie akawa rafiki yako?
Ni rafiki ambaye wa miaka mingi sana, na mara ya kwanza hakuwa hivyo. Alikuwa ni mtu mzuri sana, Sikuwahi kujua kama ana tabia hizo. Sijajua kakutwa na nini.
Yaani, unajua wataalamu wanakwambia nionyeshe rafiki yako nikwambie tabia zako. Lakini akionyeshwa Sophie ambaye ni rafiki yako, haendani kabisa na tabia zako.
Ni kweli kabisa.
Mage, mimi nilikuwa nina wazo.
Wazo gani?
Mimi naona kama mambo yasiwe mengi. Acha nikaongee na mama yangu kinaga ubaga. Tuanze kuishi mimi na wewe.
Ya, hata mimi nilikuwa nalifikiria sana. Ni bora tu tukaanza kuishi pamoja afu taratibu zingine zikafuata. Kwa sababu naogopa Sophie asije akakuchukua.
Sophie mimi hawezi kunichukua, atahangaika, atahangaika. Lakini kula hatokula. Basi sawa. Acha mimi nifanye mchakato, niongee na mama, nimweleze nje ndani huu mpango, kwa sababu tukisema tusubiri issue ya ndoa hapa katikati anaweza akatokea mambo mengi.
Sawa.
Basi najua leo tutakuwa pamoja, ngoja nifanye mpango hapa, niandae mazingira ili upate pate misosi hapa.
Sawa, haina shida.
Sawa. Mama, shikamoo.
Marahaba, karibu mwanangu.
Asante.
Niambie babangu, vipi mkwe wangu huko anaendeleaje? Sophie wangu.
Mama, yaliyotokea ni makubwa. Yaliyotokea mama ni makubwa.
Kuhusu
Sophie. Mama, unajua
Ngoja kwanza. Amepatwa na matatizo gani?
Sio matatizo mama. Hivi mama, unajua siku ile ambayo nimekuja hapa nikikwambia kwamba nataka nimuoe Sophie, haikuwa akili yangu. Mama, haikuwa akili yangu. Sawa? Mimi mama, kupitia maombi ndio akili yangu imerudi.
Kwa hiyo hautamuoa tena Sophie?
Mama, siwezi kumuoa Sophie kwa sababu Sophie alienda kwa mganga kuniroga mimi, na ndio maana mimi nikaongea yale maneno. Mage akaniombea, sasa akili yangu ndio imerudi.
Sasa mimi mbona nakuona kabisa sasa hivi ndio hali mbaya kabisa.
Mama, nadhani mimi kwa akili yangu tu ya kawaida, jinsi nilivyokuwa simpendi Sophie, naweza nikaongea maneno yale mimi kumuoa Sophie mama?
Wewe Mponji.
Mama, akili zangu zimerudi.
Kwa hiyo hapo ndio una akili. Unajua mimi ndio nakuona yani sasa hivi ndio hali mbaya kabisa ujue. Wanasemaga tia maji tia maji yani sasa hivi ndio hali mbaya. Kama milembe sasa ndio utakiwa upelekwe sasa hivi mwanangu.
Sio hivyo mamangu. Mama, Sophie ni tatizo. Yaani natakiwa mimi, wewe pamoja na Mage tuungane ili tuweze kumdhibiti huyu Sophie. Tumpinge kwa nguvu zote mama. Tumpige
Na nani? Na nani?
Nimekwambia mimi na wewe pamoja na Mage mama, tumpige vita huyu binti.
Kwa hiyo yani mimi hapa niungane na wewe alafu na Mage. Alafu sikiliza nikwambie. Unapokuja hapa kwangu usinitajie swala la Mage. Utakapofika hapa kwangu siku yoyote kuanzia leo usinitajie neno au jina Mage. Umenielewa eh? Mungu wangu. Yaani kama ningekuwa najua ile mimba niliyobeba miezi 9 ndo mtoto wenyewe ndo kama wewe, wala nisingezaa.
Mama, wewe unambeba huyu Sophie, unamkingia kifua. Laiti ungemjua tabia zake huyu binti mama, usingesubutu. Huyu binti ni tatizo mama.
Anapata nguvu yote kufanya mabaya yake kwa sababu wewe unamkingia kifua mama.
Eh? Tokea umeanza mahusiano na Mage mwanangu, umepoteza kazi. Hata marafiki wazuri wa kiume umepoteza mwanangu, kwa sababu ya Mage. Mage anakuloga mwanangu. Mage anakuloga. Lakini wewe uelewi, yani kila siku mara umekuja na hili, mara hili. Hebu angalia, huna kazi sasa hivi upo. Lakini tokea ulivyoanza kumsogelea sogelea Sophie, unaonaje maisha yako? Toka ulivyoanza kumsogelea Sophie haka yule mwenzio Mage anataka nyota yako. Kashaona kabisa wewe una nyota kali mwanangu, ndio maana anataka kuitumia nyota yako.
Hivi mama, Sophie tangu akuahidi kwamba atakuwekea sijui tiles humu ndani, sijui gypsum, eh? Imepita muda gani mpaka sasa hajafanya?
Sawa, wewe kila siku unavyomchefua hivyo anaweza kaniwekea? Hata ingekuwa wewe unania kwamba umfanyie mama fulani hivyo, alafu kila siku unakorofishwa na yule unayemtarajia mwenza wako, ungefanya vitu kama hivyo?
Mama, angekuwa mtu na moyo wa kutoa. Mtu wa moyo wa kutoa hana masharti mama. Hana masharti sijui mpaka nifanye hivi mpaka nifanywe hivi ndio nitatoa. Mtu mwenye moyo wa kutoa huwa anatoa tu. Sio mtoaji mama, ni mdanganyaji tu, anakulagai kwa vipesa vyake hivi.
Sikiza nikwambie, nimekwambia hapa ukija uje na swala zuri kwamba mama nimepata kazi, mama nataka lini tupange mipango ya kumuoa Sophie, ndio nataka maisha hayo. Lakini kwa staili unaokuja hii, chukua vindala vyako ondoka. Chukua ndala zako ondoka, sawa?
Mama, hebu tuongee kwanza. Mimi kuhusu Sophie haiwezekani.
Haiwezekani.
Mama, wale wewe wajui, yani wewe umjui Sophie kiundani wala Mage kiundani. Mimi ndo nakaa nao, nipo nao karibu. Nisikilize basi mimi.
Yule Mage kakuloga wewe. Amekuloga. Sasa sikiliza nikwambie kitu. Hapo hapo ulipoishia hapo. Naomba toka tu.
Sasa mama, kwa nini unafikia huko tena?
Nakuomba toka sasa.
Mama, hem tukae tuongee basi.
Hebu inuka.
Mama, yule Sophie ni mbaya mama. Mage sio mlogaji.
Mage ndo mbaya. Toka, toka. Ah, toka.
Mama.
Toka! Mkonje. Mkonje. Amka!
Sasa mama, tukae chini tuongee.
Wewe unanibishia?
Kwa mama unanifukuza kwa sababu ya Sophie mama.
Unanibishia mimi? Unanibishia mimi? Ndio nimekwambia ukija hapa unakuja na masuala ya Sophie kwamba lini ndoa yenu na Sophie, lakini sio unitajie kuhusu Mage, sawa?
Mama, kumbuka mimi ni mtoto wako. Najisikiaje mama yangu?
Mimi na watoto kama wewe. Unalogwa kila siku, unalogwa tu, unakuja na hili jipya, kesho unakuja na hili. Mimi sichoki. Toka basi hapa.
Mama, natoka.
Ah, toka sasa. Wewe kila siku unakuja na nani? Kila siku hivyo hivyo Mage Mage. Mimi nimekwambia sitaki kusikia kuhusu Mage, wewe unakuja na Mage Mage. Ondoka zako.